Amepata game time, ameonyesha uwezo wake na amepiga penalti ya ushindi. Wana Simba anataka nini tena hii leo? Ni furaha. Tumemuona kijana wetu, na watu sio kwa sababu wana mahaba na Phiri, ni kwa sababu watu wanafahamu ubora wa Phiri, wanafahamu Phiri ana uwezo mkubwa, wanataka kumwona Phiri anaingia, na leo ameingia, amefanya maajabu makubwa. Tunakoendelea huko inakuwa nini, tutamuona zaidi kwa sababu anazidi sasa kupata ile game time na confidence. Kumbuka tangu mwezi wa 12 kama sikosei
Mwaka jana baada ya kuumizwa pale Kagera hajapata muda wa kutosha kuweza kurejea uwanjani. Leo amerejea, amepata dakika kariban 30 hivi, ameonyesha uwezo wake, amepiga penalti ya ushindi. Watu wale.
Ahmed, Ali Salim mwanzoni alivyokuwa anaanza kudaka pale, nikawa kama baada ya kuumia Manula, ikawa kama anamshikia Manula tu, anamshikia Manula, Manula akirudi ana kitu chake. Kwa performance anayoenda nayo, tunaweza kusema anaweza akamweka benchi mazima Manula akawa golikipa namba 1.
Sisi tunachokitaka ni kutengeneza ushindani kwenye kila nafasi. Hatutaki kumilikisha mtu. Mwanadamu ana kawaida ya kuridhika anapomiliki kitu. Sasa ili kumfanya Manula aendelee kwa bora zaidi, ni lazima Ali Salim naye vile vile awe bora zaidi. Ni lazima kuwe na options nyingi. Kwa hiyo Ali Salim kadri anavyoongezeka ubora, automatic ndivyo ambavyo Aishi Manula anaongezeka ubora, kwa sababu ushindani unakuwa mkubwa. Lakini kama haitoshi, inatupa sisi confidence ya kwamba leo hii Aishi Manula ameumia, tunakuwa tuna mashaka, tunapiga mmuzi, anadaka pale Ali Salim, mnakuwa hamna mashaka pale. Ali Salim hayupo, anadaka pale Hussein Abel. Kwa hiyo tunatengeneza ushindani wa ndani kwa ndani, internal competition, ili uweze kutusaidia kwenye pitch.
Aliweza kuweka milioni 1 kwa maana kwamba kuweka motisha kwa kuanzia benchi la ufundi kwa wachezaji kiujumla.
Semaji, tumeona Henock Inonga Baka ameumia na wakati anatoka nje tulikuwa tunaona kama anaugulia sana, vipi hali yake?
Lakini mchezo huu amesema kwa maana kwamba maana Simba Wydad Casablanca katika uwanja wake wa Mohamed Tano, na Mo amesema kwamba ataweka milioni 100 kwa maana kwamba iko mfuko wa shati milioni 100, then ikafika pointi 3.
Ameumia Henock Inonga Baka ameumia bega. Madaktari wanamfanyia kwanza, wamempatia huduma ya kwanza. Nilikuwa uzuri pale dressing room, alikuwa anaugulia, analia kikongo, lakini
Hiyo inaenda kuwatengeneza wachezaji kujiamini, kuweza kupambana, kuweza kuipeperusha vizuri bendera ya
Tupe kidogo.
kikongo
Tanzania, kupata
Alikuwa analia bro.
Kumshuhudia.
pointi 3 kuweka kibindoni na
mambo ya dressing room hayo.
Na tuliona Wakongo wengi hata kutoka timu ya Singida walimfuata.
kuongeza idadi ya pointi ambazo tulizokuwa nazo. Na
Kina Francis
Ameumia.
wachezaji wenyewe
Kazadi.
Ameumia.
na wamefurahi kwa maana kwamba kuwekwa hiyo milioni 100 mezani, na wameahidi hawawezi kumwangusha rais wa heshima wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi
Lakini kesho asubuhi atafanyiwa vipimo zaidi, examination kitaalamu inaitwa. Alafu unacheka nini?
Nimefurahi. Examination.
Mohamed Dewji, na hakika kwa ahadi ambayo wachezaji wameweza kuipa benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Simba, hakika siku ya tarehe 6 hakika Mungu mwenyewe anajua hilo ambalo litakwenda kutokea.
Examination, yani vipimo zaidi. Haya mambo ya English haya. Atafanyiwa vipimo zaidi kesho inshallah, tukiamka salama, na madaktari watatoa majibu juu ya mustakabali wake itakuwaje, na wala msio na wasiwasi.
Hakika pointi 3 siku moja pale.
Kesho inshallah tutawapa taarifa kuhusiana na Henock Inonga Baka.
Tunafahamu ya kwamba bila shaka wewe unafahamu vizuri kikosi cha Simba, ubora wake, ujio wa kocha mpya Benchika, na hata siku mbili hizi
Ahmed, Tweet ya Tajiri.
Achana hiyo.
mara baada ya kuweza kumaliza mchezo wenu wa mwisho, jinsi ambavyo mmeweza kufanya mazoezi.
Ahmed, hatujamuona katika list ya wachezaji waliokatiwa vibali, hatujamuona Banda.
Binafsi ukiangalia kikosi chako na watani wenu ama wapinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao Wydad Casablanca, moja ya vilabu bora kabisa kuwahi kutokea barani Afrika,
Kuna nini kinaendelea? Wengine wanasema tolewa kwa mkopo, kuna nini? Kwa watu wanasemaje? Tunaomba tupate ufafanuzi kutoka kwako.
Peter Banda Afcon Doctor.
unasemaje? Kuna uwezekano wa milioni 100 kuweza kuikamata?
Ni kweli kwenye orodha ya wachezaji waliopatiwa vibali vya kazi na kuishi Tanzania hayupo.
Uwezekano upo sana kwa sababu ujio wa benchi la ufundi kuanzia ngazi ya juu, kocha Abdelhak Benchikha raia wa Algeria, bila kusahau kocha msaidizi Bwana Faridi ambaye naye pia ni hodari sana kwenye soka la bara la Afrika, hususan kwa
Sasa tuwe na subira kidogo, nitapokea maelekezo kesho Mungu akipenda kutoka kwa uongozi wa juu juu ya mustakabali, kama kiba chake kinashughulikiwa ama kuna maamuzi mengine. Kesho inshallah tutajulishana.
Semaji, performance ya wachezaji wa Simba siku hii ya leo imetosha kiasi gani kusema kwamba mnakwenda kuchukua ngao ya jamii, mnakutana na mtani wenu Yanga Sports Club ambaye na yeye tumeona ameonyesha makali kweli kweli?
kocha wa viungo Bwana Kamari. Wote hawa wanajua nini miundombinu ya soka la Afrika, soka Afrika linahitaji nini. Hakika tangu walipojiunga watu hawa watatu,
Kuna mtu anipigia simu hapa tukalewe.
Mnaenda kulewa? Mnakesha leo?
baadhi ya wachezaji walikuwa kidogo
Karibuni Lama, karibu.
Mtalewa leo?
walipoteza ile dira, lakini kwa hivi sasa wachezaji wamerudi kwenye ile
Umeacha pombe?
Tuma location.
morali. Nilipata kusikia kauli ya nahodha wetu msaidizi
Semaji, utalewa sana.
Kanapenda bia.
Tuma location.
Yote kwa swali kwa nasemaje?
Mohamed Hussein Tshabalala amesema kwamba hakika
Nilikuwa naanza kujibu afu nishasahau.
Nimekuuliza kuhusiana na performance ya wachezaji ambao umeona leo inatosha kusema kwamba
kuja kwa kocha mpya wa viungo wa kikosi cha Simba,
Kwanza
mnachukua ngao ya jamii?
wachezaji wenyewe ile misuli yao ni kama vile ilikuwa imelala.
hii ndiyo mechi yetu ya kwanza ya kiushindani.
Sasa baada ya kuja huyo ni kama vile imesisimka.
Kwa hiyo unaweza usione kila kitu katika perfection yake.
Kila mmoja anatamani afanye mazoezi mara kwa mara.
Tumecheza mechi nyingi za kirafiki, lakini hii ndio mechi ya kwanza ya kiushindani.
Ile morali ya kikosi cha Simba vizuri zaidi Naona kabisa baada ya kuja ya watu hawa watatu kwenye kikosi cha Simba kuna mafanikio makubwa kwelikweli, na hakika ambao wa Simba wanaoweza kunisikiliza kwa hivi sasa nchini Tanzania waweze kuiamini klabu yao ya Simba, waweze kuipigania popote pale walipo klabu yao ya Simba.
Kwa hiyo Ule ukamilifu wa 100% unaweza usiuone, na hii sio kwa Simba pekee. Tazama timu zote ambazo zimecheza mechi za kiushindani mpaka hivi sasa hapa Tanzania nazungumza, hakuna ile timu ambayo unaiona imecheza kwa ubora wa kuridhisha kweli kweli. Wengi bado tunajitafuta kwa sababu ndio mechi za kwanza kwanza hizi, lakini kwa Simba tumeridhika kwa sababu vitu vya msingi vya kifootballing tumeviona, na kadri tunavyoelekea manake ni kwamba timu yetu inazidi kuimarika.
Hakika muda wa furaha, muda wa amani na muda wa kutamba katika viunga vya Tanzania, Dar es Salaam, Kigoma, Iringa, Manyara, Tabora, kote huko waweze kutoa hakika pointi tatu zinaenda kuchukua katika uwanja Mohamed Ouattara.
Kwa mfano Shema Lon Fondo kuna muda alikuwa anazima mali alafu anatulia anaangalia.
Wenyewe Wydad Casablanca wanajua nini maana.
Manake ni kwamba kadri tunavyoendelea sasa itakuwa kizima mali pop, anaachia faster, tunaondoka. Ukimtazama mtu kama Onana alikuwa akichukua mali anachia pop, manake ni kwamba kadri tunavyoelekea sasa huko atakuwa anaelewa zaidi wachezaji wa Kitanzania wanachezaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa sasa tumeridhika kwa asilimia kubwa, lakini tutaridhika zaidi kadri tunavyoelekea.
Bwana atuambia Kibu Denis kazaliwa upya.
Kibu Deng leo nadhani alikuwa anatunza nguvu kwa ajili ya tarehe 13. Alikuwa hataki kujifungua ile kwa 100%. Sasa tunamwambia tu Kibu D amejitunza vya kutosha na tunampongeza, hajaumia. Tarehe 13 muda kama huu kuna mchezaji atakuwa anapelekwa hospitali kutibiwa, yule ambaye atathubutu kudaka shuti la Kibu Denis.
Pumzi ya moto.
Nawahakikishia
Semaji bado anasema kwamba ule usajili ulioambia wa kugawanyisha bahari bado hawajauona, yani muunganiko kama bado hivi.
mechi ya kwanza ukitia chumvi unaiacha kidogo, ifanyaje?
Kole.
Ikolee, au kama una haraka unakoroga mwenyewe. Kwa hiyo watu watulie, hii ni mechi ya kwanza. Usitegemee ukaona kila kitu itakuwa ni uongo. Usitegemee utaona kila kitu kimekamilika katika mechi ya kwanza. Hii ni mechi watu wanajitafuta taratibu taratibu, baadaye mipango itakaa sawa sawa tu.
Adhabu ya Chama imeisha bila shaka.
Tarehe 13 Chama atakuwa uwanjani inshallah. Na leo alikuwa amekaa anaangalia boli, analisoma. Okay. Kwa hiyo tarehe 13 anakwenda kuonesha makeki yake.
Salamu zako kwa mtani.
Tukutane Mkwakwani Stadium.
Semaji, hongera sana.
Asante sana.
Kwanza mimi nashukuru sana kukutana na semaji.
Mbona umenikatisha kaka? Acha nimalize.
Haya, ongea ongea.
Tumemaliza? Tumemaliza?
Tumemaliza tayari.
Kwa wana Simba.
Eh?
Kwa wana Simba.
Tukutane Mkwakwani. Yes, tutakuwa hapa Tanga kwa muda wa siku mbili hizi, Jumamosi na Jumapili inshallah. Alafu Jumapili tunakuja hapa Mkwakwani kwenda kumalizia shughuli yetu, lakini kesho tutakuwa na shughuli maalum ya kwenda katika shule ya Shamsi Maarifa iliyopo hapa Tanga, maeneo ya Jiandae, tutaenda kuanzia saa 4 kamili asubuhi.
Ipo maeneo ya Duga pale. Ya Duga.
Tuliona kwenye mitandao ya kijamii, kwenye vyombo vya habari, kijana aitwaye Abdul Malik, ambapo wenzetu wa Utopolo walipeleka zawadi katika shule hile.
Walikuta jezi ya Simba.
Kufika wakamkuta kijana, najua hii mtaikata tu, lakini sisi tutaenda.
Pelekeni.
Wakamkuta kijana Abdul Malik amevaa jezi ya mnyama. Unajua mnyama lazima utamjua tu, lazima utamkuta popote pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wakamwambia bana, wewe kaa pembeni, wakakabidhi zawadi zao. Sisi kama Simba imetukera, imetuuma kuona mwana Lunyas mwenzetu anabaguliwa kisa msaada. Kwa hiyo hatuko tayari kuona hilo linapita kimya kimya. Kesho wana Simba wote wa Tanga na wale ambao wamekuja kutoka mikoa mbalimbali, saa 4 kesho tunakwenda katika shule ya Shamsi Maarifa kwenda kumfariji kijana wetu. Tunampelekea jezi mpya kwa sababu ana jezi ya long time kidogo, nampelekea jezi mpya mnyama, tunampa tiketi ya kuja kuangalia fainali.